Asante. Cha kwanza ambapo haya maridhiano yanayopita kwangu mimi, kwa uchambuzi wangu na kwa kufikiria kwa undani, ninaona kwamba ni mbinu madhubuti za kupooza vuguvugu la kutafuta katiba mpya. Yaani maridhiano yamekuwa yakifanyika kwa lengo sio lengo zuri sana kwa watu ambao tunataka mabadiliko. Nilikuwa ni kwa ajili ya kuchelewesha mabadiliko ya kweli au kupooza vuguvugu la kweli la kuweza kutafuta katiba mpya. Ndivyo mimi ninavyopata hiyo tafsiri, kwa sababu ukiangalia ni nini mwisho wa siku tulichokipata, kwa mfano haya maridhiano ya hapa karibuni ya hii miaka ya awamu ya sita, hata yale ya Kikwete kwa mfano, Kikwete alivyoweka maridhiano kwamba nitakuwa na katiba, na wakaanzisha ile vuguvugu la katiba na akaunda na tume. Ilikuwa ni jambo la kuchelewesha tu kuipata katiba, lakini kwa sababu alikuwa na nia kamili. Ni sasa tu na maridhiano kwamba nimeridhia mnachokitaka, basi ngoja tuweke utaratibu, hiyo katiba itafutwe. Ikatafutwa, watu wakafikiria kuna katiba itatoka, kikapooza kweli, nchi ikapoa, manake zile vuguvugu zikapoa, hazikuendelea. Watu wakaacha kutafuta kwa juhudi ya maandamano, kwa juhudi ya kufanya nini, ikapoa. Tukaambiwa kwamba kuna katiba mpya inatengenezwa na pesa ya kodi za wananchi nyingi tu, billions of shillings actually zikaenda, wakapewa mzee Jaji Warioba na timu yake, wakaenda kweli akafanya hiyo kazi ya kuongea na wananchi. Lakini kama mtakumbuka, ili baada ya kuletwa hao walikuwa wanaona kwamba katiba itakuwa ni muafaka wa kubadilisha nchi hii ili itoke mikononi mwa kikundi cha watu wachache inufaishe mamilioni ya wananchi. Ikavurugwa na ikawa hakuna tena katiba. Tumeendelea wakati wa marehemu Magufuli, ya amechukua upande wake aliochukua, kapooza watu kabisa, kapooza kabisa, kafanya vitu tuko ambavyo kila mtu aliona nikizungumza kesho naweza kuwa niko kaburini. Ni aina nyingine ya kupooza watu ilikuwa aliyoitumia yeye, ile ambayo ya udikteta kabisa, kwamba zungumza nitakuua. Unaona? Sasa imekuja hii ya awamu hii, akaona hapa tuwe na maridhiano, yani tuwe tunazungumza, tuelezane tu kwamba vitu vitafanyika, na kama mtasikia walikuwa wamekubaliana kwamba kutakuwa na katiba mpya, kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini miaka mingapi imepita toka hiyo 21, ikapita 22, imepita 23, imepita. Mwishoni mwa 23 ndo analeta kitu hicho kinachoitwa miswada mitatu inahusiana na masuala ya uongozi. Lakini tangu hiyo Novemba imekuja mswada. Kwanza ilivyoletwa, kuna kitu gani nyinyi mmesoma hizo miswada? Wakati ulisoma awali kabisa kabla ya hata ya mapendekezo ya wananchi, ilikuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kuonyesha kwamba kuna dalili ya kupata sheria ambazo zitaleta uchaguzi huru, maanake kuwa na tume huru ambayo ingeweza kuwa kwenye katiba mpya. Lakini mmeona kabisa kwamba hamna initiative yoyote, wala ukitamka mabadiliko madogo ya katiba ambayo ndo angewezesha hiyo miswada iweze kutoa kuwekwa content, kuwekwa maudhui ambayo yanaweza kuleta miswada ya kuleta mabadiliko ambayo chanya kwa namna fulani kwenye uongozi, kwenye masuala ya uchaguzi, kwenye masuala ya kugombea, wanawake wagombee sawa na wanaume. Umeona kabisa kwamba hiyo haikuwepo. Na hata baada ya maoni ya wananchi, makundi muhimu ya jamii kwa mfano yalikuwa bungeni, mimi nilikuwepo pale, yalikuwa makundi ya dini kwa mfano, walikuwepo watu wa Katoliki wakiwasilishwa na TEC na askofu wake mkuu Ruwa'ichi, wakazungumza vitu vinavyohusu tume ya uchaguzi. Hey, nondo wakazitoa na ibadilishweje iweze kuwa huru. Haya, wakaja CCT, maoni yake akaja kusimamiwa na Askofu Shoo, Dr. Shoo. Wakatoa na wenyewe maelekezo yao na mapendekezo yao konki kabisa.
jinsi ambacho tunaweza tukafanya hii miswada iweze kuwa na tume huru. Lakini cha kwanza wanasema lazima kuwe na mabadiliko madogo ya katiba, ili hiyo tume haiwezi kukaa bila, kwa sababu iko kwenye katiba, lazima katiba ifanyiwe marekebisho madogo. Wakaja Sheikh wa Waislamu, Sheikh mmoja mwaminifu anayeipenda nchi hii anaitwa Juma Kundecha, akazungumza pale bungeni, kazungumza vitu vizito. Alivyotaja tu katiba, yule mwenyekiti wa tume ile ya masuala ya utawala bora na katiba na sheria akamwambia usitaje katiba. Huyo askofu nani Sheikh Kundecha akamwambia hata katiba ninataja kwa dhamana yangu, iwe sikuangaishi. Nipo mimi nilikuwa pale nasikiliza. Kwa hiyo unachotaka kusema hapa, vitu vyote hivi vyote vinavyofanyika, mbinu zote, iwe ni maridhiano, iwe ni kuleta miswada, yote nia yake ni kuchelewesha harakati au vuguvugu la kuleta wananchi wenyewe kupigania katiba mpya. Kwa hiyo hapo hata kwa hiyo ukiangalia, nendeni mkasome hii miswada iliyotoka juzi baada ya maoni ya wananchi, mniambie kwamba yale wananchi, kama mlikuwa mnasikiliza, mimi nilikuwa kule bungeni nilikaa, ukiniuliza hakuna kitu tangible, kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko ya kweli ya kuinua nchi hapa ilipo, iwe na sheria ambayo zinaweza kubadilisha uchaguzi ukawa namna nyingine, zikabadilisha ikaleta mabadiliko ambayo labda hata wanawake wataweza kupata meaningful representation, wataendelea kuwekwa kwenye hilo box la viti maalum na lenye unyanyasaji na matumizi mabaya ya rasilimali ya taifa, billions of shillings, kwa sababu wanapoingia wanawake wa viti maalum hawana mchango wote kwenye constituency, kwenye maendeleo ya wananchi. Ni matumizi ya mabaya ya mabilioni ya fedha kila baada ya miaka 5 kwa hicho kitu kinaitwa viti maalum, kwa sababu viti maalum hawana majimbo. Maana yake wanapokea mshahara bure, wanapokea sitting allowance hizo posho bure, wanapokea na hizo vinua mgongo kwa mamilioni ya fedha bure. Kwa hiyo tunapoteza billions of shillings kila wakati. Lakini yote haya yanafanyika kwa ajili tu ya kuzuia uwepo kwa vuguvugu la kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu, na hasa muhimu kabisa hapa Tanganyika kama anavyosema huyo mzee. Kwa hiyo ukiniuliza tumejifunza nini, mimi naweza kusema tumejifunza kwamba CCM au hicho kikundi kidogo, maana hata sina uhakika ni CCM, siku zote nasemaga CCM sina uhakika kama ni chama cha siasa kiko madarakani, kwa sababu cha CCM ambayo niliyoijua wakati wa Nyerere na hata wakati Nyerere ameshaondoka mwanzoni pale, CCM ilikuwa ni chama cha wananchi ambacho kilikuwa na nguvu kubwa ya kukataa vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo vitawaharibia chama sura yao kwa wananchi. Lakini kwa sasa hivi utaniambia kwamba kama ni CCM inaogopa sura yake kwa wananchi kuharibika? Kwani ikiharibika watashindwa kushika dola? Haipo. Wangekuwa wanaogopa hivyo, vituko tunavyoviona leo kwenye mitaa, kwenye visingekuwepo. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nasema ni mbinu za hicho kikundi kinachotawala kiendelee kutawala na nchi yetu isipate katiba mpya. Kwa hiyo tuendelee kurudi pale, na matokeo yake ni mabaya kweli kweli kwa taifa, kwa sababu tunapokuwa na nchi ambayo haibadiliki kwa wakati, haitoi sheria na sera ambazo zinaleta mabadiliko ya kweli na ambayo yanakidhi mahitaji ya wakati, kwa sababu nyakati hizi za mfumo wa vyama vingi vya siasa duniani, kwamba nchi dunia iko tena kwenye mambo ya chama kimoja. Zile nchi ambazo zinakuwa hazina katiba nzuri inayoendana na kuweza kufanya mfumo wa vyama vya siasa viweze kufanya kazi kweli kweli, kutoa uongozi bora, yani viongozi ambao wametokana na kura za wananchi na wako vizuri na vyama vya siasa vinafanya competitive politics, ili waweze kufikiri vizuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao, kwa ajili ya hatima ya vizazi vyao, inakuwa ni mambo ya kuumiza sana. Na ndio hapo tulipofika Watanzania. Je, tunaweza kufanyaje ili wananchi wajue hilo na waamke? Hapo ndo kuna mtihani mkubwa sana. Na je, huu maridhiano au kuchelewesha mabadiliko, sio tu maridhiano, mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na maridhiano zinazotumika kuchelewesha vuguvugu au kupooza vuguvugu la kutafuta mabadiliko ya kweli ambayo ni kupata katiba yetu ya Tanzania ili tuweze kujitawala vizuri. Tutafanyaje tuweze kurudi kwenye mstari na tuweze kuanza kuipigania nchi yetu kwa ukweli? Na nasema kwa ukweli kwa sababu pengine kikundi kidogo kilichoko madarakani akifahamu kwamba kuna hatima mbaya, au kama wanafahamu wanaona ni sawasawa, kwa sababu so what. Kwa hiyo mimi nafikiri ni labda kwenye ili bunge letu la wananchi tuendelee kujadiliana, kwa sababu mwisho wa siku ukitizama jinsi ambapo kuna hali mbaya katika nchi yetu, na kila hata viongozi wa CCM wenyewe wanajua ni hali mbaya. Angalia, kuna mwenezi wao alikuwa ameenda mikoani, anasema kuna kutekwa, anasema hali za wananchi ni mbaya, anaanza yeye mwenyewe kutaka kufukuza watu kazi. Ina tafsiri hiyo kwamba hali yetu iwe ni maridhiano yanafanyika au ni kuchelewesha mabadiliko ya kweli kutokea, lakini tunaiziona dalili zake na tunaziona athari zake. Walioko kwenye utawala, walioko kikundi kilichoko madarakani kinayaona hayo. Je, sisi kama bunge la wananchi huku Twitter, huku X, tutafanyaje ili huo au ambao wanazuia mabadiliko waweze kubadilika, mioyo yao ibadilike, waweze kuiona Tanzania na kizazi chake kinaangamia? Tutafanyaje? Tutumie mifano ya aina gani ili waweze kuona kwamba kuna sababu ya kubadilika wao, ili waruhusu mabadiliko yatokee katika nchi yetu? Unajua, mimi napata hofu kubwa sana kwa sababu napotembea mtaani nakutana na kundi kubwa la wanafunzi waliomaliza darasa la saba, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza kidato cha kwanza na wengine kidato cha pili. Waliomaliza shahada ya kwanza na waliomaliza shahada ya pili. Napata hofu kubwa wakiwa mitaani, hawana tumaini lolote la maisha. Nakuwa na hofu kubwa sana kuhusu hatima yetu, na ndio sababu nauliza tufanyeje tuweze wale ambao wanaipenda nchi hii kwa moyo wao wote na wanaumwa na maisha na hatima ya mamilioni ya Watanzania, tufanyeje tuamshe? Kwa mfano, tuwafanyeje waweze kuona kwamba ili bunge lao lililopitisha hii miswada kwamba limeifukia juhudi za Tanzania kuleta maendeleo katika miaka mingi ijayo, kwa sababu unapokuwa unaposema una miswada ya kuleta sheria zitakazo kuweza kuleta mabadiliko kwenye uchaguzi kwa lengo la kupata viongozi bora watakaochochea ubunifu, watakaochochea maendeleo, watakaokuwa na moyo wa tofauti, watakao na commitment ya tofauti, ili nchi yetu tuiondoe hapa ilipokwama, ilipokaa imeingia kwenye lindi la umaskini. Yani tufanyeje kupitia hii, kwa mfano hii miswada, waweze kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho ya kweli kulingana na yale mapendekezo ya makundi, kwa sababu hayakuingia mapendekezo ya madhehebu ya dini hayakuingia kwenye hiyo miswada, mapendekezo ya vyama vya siasa vilivyo serious na hatima ya nchi hayakuingia, mapendekezo ya CSO, mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yalikuwa serious kutoa hoja kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kufanya miswada hiyo iwelete kutoa sheria ambazo zitaleta mabadiliko mema kwa ajili ya taifa hili, haikuingia. Je, tufanyeje ili kabla hazijawa sheria, ili wale wanaodhania kwamba walichokifanya ni kitu kizuri, au kwa kujua au kwa kutokujua, waweze kubadilika na wahakikishe kwamba kwa mfano hizo miswada inafanyiwa haki, wakubali kuleta angalau basi mabadiliko madogo kwenye katiba, angalau hizo sheria ziweze kuleta ili uchaguzi zijazo za kwa mfano za serikali ya mtaa iweze kutoa viongozi wa serikali ya mtaa ambao wanaweza kushughulikia masuala ya serikali ya mtaa, waweza kufanya vitu ambavyo vitatoa kubadilisha nchi hapa ilipo. Nchi hii iweze kutengeneza ajira, nchi hii iweze kufanya mambo makubwa ya ulinzi wa rasilimali, nchi hii iweze kufanya mambo mengi ambao vijana wetu ambao tunaona wamekata tamaa mno kila mahali waweze kupata tumaini jipya kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika Maria, mimi nasema hilo ndio nilikuwa nalo mimi kwangu, kwamba naombeni tuweze kutafuta kila opportunity kwamba yes, maridhiano tumejifunza nini? Tumejifunza lazima kila mahali tuweze kutumia opportunity iliyopo. Kwa mfano sasa hivi hiyo opportunity ya hizi miswada kweli wameshapitisha bungeni, lakini kwangu siamini kwamba mwisho, kwa sababu wenye nchi hii ni wananchi. Tupige kelele kwa namna kila mtu anavyoweza, aseme sheria hizo azilete mabadiliko ambayo ya mambo ambayo tulikuwa tumekusudia, kwa sababu tukikaa kimya, nchi ni yetu wote, na hata tutadaiwa, kwa sababu siamini kwamba kila mmoja wetu ameletwa tu dunia, yuko tu duniani kwa sababu ya kutafuta ugali yake. Nadhani Mungu ana kusudi na kila mmoja, na kila mtu asimamie kusudi lake. Je, umekuja hapa duniani kwa ajili tu upate ugali wako we mwenyewe? Hata kama mamilioni mengine hawana ugali, hawataka wapate ugali. Tukiwaza namna hiyo na kila mmoja kuplay role yake, nadhani tunaweza kuinfluence kubadilisha mioyo ya watu, ya wale walioko madarakani wachache. Na kwa sababu tunaona hata wale ambao walikuwa na kauli za wananchi, wanasikiza wananchi. Sasa hivi karibu uchaguzi unakaribia, wote wanakuwa na kauli fulani ambao unajiuliza tangu lini nchi yetu ikawa na kweli watu walioko wanasema ndio wako madarakani wanaongea vitu vya namna hii. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kazi kubwa mbele, lakini tukimtanguliza Mwenyezi Mungu na kila mmoja wetu akasimama kwa namna yake, kuna kwa kutumia maneno ambayo bila matusi, matusi tusitumie, tutumie lugha safi ya kuweza kushawishi watu waelewe, wajue kwamba kila mmoja ana wajibu wa kubadilika, awe yuko CCM au yuko upande mwingine. Kubadilika kuhakikisha kwamba anaendesha vuguvugu la kuleta mabadiliko ili nchi yetu hii iweze kupata kupitia katiba na tume huru ya uchaguzi, tuweze kupata uongozi bora. Kwa nini uongozi bora? Kwangu mimi na watu wengine wote wanaoamini katika maendeleo na kuangalia nchi nyingine, maendeleo ya kweli katika nchi hayawezi kuja kama swala la uongozi bora alikuzingatiwa. Hata Nyerere alisema hivyo, na hata nchi zozote unaweza ukawa na mali nyingi kabisa hata wewe mwenyewe nyumbani, lakini kama mali zile hazina uongozi, haziwezi kuzalishwa zikafanya familia ikawa inakwenda juu kiuchumi na ikaishi vizuri. Hivyo hivyo kwa nchi, kama hatukusimama vizuri ili chaguzi zetu ziweze kutoa viongozi bora kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka pale juu, tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kusema maridhiano. Na kama sote hatukusimama, ila hatua ambayo wananchi tunaweza kuichukua, tukasimama kwa nia njema, tukasema hapana, lazima nchi yetu ibadilike. Kama hatukufanya hivyo, ndugu, tutaendelea kudanganywa, lakini ni sisi wananchi kwa ujumla tutakuwa ndio wa kujilaumu, kwa sababu Mungu ametupa fursa, ametupa nchi, ni lazima tuisimamie nchi yetu. Ni lazima kila mmoja wetu ajitoe kwa namna anavyoweza, tuweze kusimama kwa umoja wetu na kwa amani, bila vurugu, tudai kila ambacho tunakitaka kwamba kitaleta mabadiliko mazuri, katiba mpya. Na kama hizi wanaleta hizo miswada, tuseme miswada haiendiani na kabisa, na tuseme ni kwa nini, na tutoe hoja, na hoja hiyo tutake watu wazisikilize, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania wote, sio ya kikundi kidogo cha watawala. Naomba kumaliza, Spika Maria.